Kondeboy boy. Uoni ushamba, uoni, uoni ushamba, uoni.
Okay. Yes, mpenzi mtazamaji wa Dreamer Online Television, ikiwa ni siku nyingine tena tukikuletea mastori yanayo trend hapa town na nchi za nje kwa ujumla. Sasa bwana, leo tuna jambo letu hapa Instagram. Harmonize ameamua kuonyesha wazi kabisa na kutangazia umma kwamba ana mtoto wa kike kabisa, ni mrembo na ni mzuri kabisa huyu, anayejulikana kwa jina la Zuu, akiwa na mwaka 1 na miezi kama 7 hivi. Bwana Harmonize ameamua kufanya hili liwe official, watu waweze kujua kwamba yeye ana mtoto wa kike. Pia hajaishia hapo, amemuomba sana msamaha mtoto wake kwa kumficha ficha. Lakini Harmonize hajaishia hapo kwa kumuomba msamaha mtoto wake tu, pia kamuomba msamaha mpenzi wake au mke wake Sala, kwa kumalizia na kusema nilishasema private na nitasema hadharani, I'm sorry to you my wife Sala. Naamini utalipokea ili kibinadamu. Amina. Harmonize ameishia kwa kusema maneno hayo hapo kwamba Sala ayapokea haya hapa kibinadamu tu, kwamba na yeye hajakamilika ni mtu. Lakini hii story haishii hapa tu, pia Sala naye ameamua kujibu mashambulizi. Okay, yote hapo unaweza ukayapata kwenye akaunti ya Instagram ya bwana Harmonize. Ameposti hapo posti yake hiyo hapo akielezea kwamba ana mtoto sasa na kwamba yeye ni binadamu hajakamilika, masuala ya kuchezea chezea wanawake na nini na nini ni kama anayatupa kule. Harmonize amempokea mtoto wake, inaonekana ni kwa furaha, anataka kupiga kazi, lakini pia bwana Sala anamjibu Harmonize kwa mambo, lakini kwa upande wa pili bwana Sala, bibie Sala, anaonekana kabisa hajalizishwa na hali hii hapa. Na bwana Sala naye ameamua kumjibu Harmonize. Cha kwanza alizijibu zile fomu za DNA ambazo Harmonize alienda kupima pamoja yeye na mtoto wake ili kuamini kwamba ni mtoto wake, lakini Sala amekuwa akikazia swala la kwamba yule mtoto sio wa Harmonize na kwamba majibu yalikuwa yanakuja negative. Sasa Sala naye ameamua kumjibu Harmonize. Yes, Sala ameamua kumove on, lakini msimamo wake mkubwa amekuwa akimwasa Harmonize kwamba aweze kuwaheshimu wote wale ambao wanaweza kuwa wamemsaidia, pia awe na moyo ule wa kushukuru. Pia amemwambia anaweza kuwa huru kuwa na mwanamke yoyote tu yule ambaye atamtaka, lakini kwake Sala amejifunza kitu kwamba aliweza kumpenda mtu na kumjali, lakini hakuishia hapo tu. Sala amesema kwamba aliweza kumsapoti na kumpa mapenzi na kumsapoti kwa kile hali ambayo namna hajawahi pewaga na mtu yoyote, lakini amekuwa akivunjika moyo sana kwa tendo ambalo Harmonize ameamua kumwonyeshea. Yeah. Lakini komenti za watu kuhusu swala hili hapa wamekuwa wakimrushia mawe sana Kondeboy kwamba anachokifanya si sahihi na wala nini. Ametegemea tu dodo kwa mama mzuri pale, amechukua hela nini na nini, lakini mwisho wa siku ameamua tu kumzimia chini. Watu wanaonekana kabisa kwamba hawajalichukulia hili poa sana, wengine wakiamini kwamba hizi ni drama, lakini kiukweli ni kwamba Harmonize ameamua kuishi na mtoto wake sasa. Pia inawezekana kurudi kwa mama yake huyo mtoto na kuamua sasa kuivunja ndoa rasmi aliyekuwa amefunga na bibie Salah. Yote na mengine kama haya hapa unaweza ukayapata hapa hapa Dream Online Television kwa habari zinazobamba na habari zinazokiki. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe kwa yeyote ambayo yanazidi kutokea, na utapeza kupewa mastori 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 mastori. Don't go away friend.
Natamani niandike barua na nitume kwako, ila nahisi utoisoma, utaikata.